Maneno sana kwa sababu yuko na Badi bega kwa bega, amefanya magoma kibao sana.
Yeah. Yeah.
Wewe ni miongoni mwa wasanii ambao unatengeneza ngoma kali sana kwa sasa hivi platform.
Yeah.
Tukisema tutaje wale wasanii 10 ambao wanatengeneza ile hit song ambazo zinaenda na generation Gen Z, wewe umo ndani.
Yeah.
Kwa nini hujawahi kuwa blessed kufanya ngoma na Konde Boy?
Yeah. Ni dream ambayo naifanyia kazi. Unajua sio kila kitu kinakuja hapo kwa hapo. Unaweza ukawa na mazoea na mtu au mtu anakufahamu na unamfahamu, lakini unapokuja swala la biashara, biashara ni kitu kingine, so unaelewa?
Yeah. Sure.
Lazima pia aangalie biashara yake, lakini aangalie nafasi ambayo anaweza akanisaidia ambayo haiwezi ikayumbisha biashara, so unaelewa?
Yes.
Kwa hiyo
Yeah.
meneja, sikiliza kidogo basi, au hutaki tusalimiane? Ah, okay.
Yeah.
Sorry bwana.
Yeah.
Yeah. So linapokuja swala la kibiashara lazima pia naye mwenyewe angalie ambayo itakuwa ni engo nzuri kwake katika kusupport. Kiukweli nimesha request, nimesha request sana na nashukuru kwamba yeye mwenyewe ameonyesha nia kwamba mdogo wangu tutafanya. Ni just a time tu, so ni muda tu ukifika watu wataona, lakini tayari hizo convo zipo, tuna mahusiano mazuri sana. Kwa time ikifika tu mtaona.
Unaonaje mziki wetu wa Bongo Flava nowadays? Unaona ni kama mziki wetu unazidi kupanda juu, tunaenda mbali zaidi, au kuna namna mziki wetu haupo kwenye ile standard ambayo tulikuwepo?
Yeah. Unapanda kama hivyo unaona magoma nasumbua, Makoma Sava hayo, single, Rayvanny ngoma yake na Diamond ambayo ametoka kuitoa video, ni ngoma ambazo tayari zishapanda huko duniani, zina disturb vibaya.
Yeah. Ndio. Yes. Ndio.
So, unaelewa? Kwa hiyo muziki wetu unazidi kusogea, lakini pia wakubwa wanazidi kutufungulia njia au kuturahisishia namna sisi kupita. So, unaelewa? Kwa hiyo mi kwangu mimi naona muziki unazidi kupanda na value ya muziki inazidi kuongezeka, hata namna ambavyo wasanii sasa hivi wanatreatiwa na zamani ni different. So, unaelewa? Yes, kwa hiyo kwangu mimi ni muziki unapanda.
Tofauti kabisa. Okay, platform. Moja ya ngoma ambayo inafanya vizuri sana kimataifa sasa hivi kutoka Tanzania ni ngoma ya Abigail Chams ambayo amefanya na Harmonize.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na Abigail Chams ni mwanadada ambaye wewe naye mna ukaribu kidogo. How do you feel? Ile ngoma kweli unaiona inaenda mbali zaidi au ni ngoma ya kawaida kwa upande wako?
Ndugu mwandishi anachekesha. Okay, cha kwanza nimpe hongera. Yeah, nimpe hongera Abigail Chams kwa uthubutu, lakini kwa mapambano makubwa ambayo anaonyesha kwa binti kama yule mdogo, kuonyesha energy ya kuendelea kupush kazi yake ni kitu kikubwa, na mpaka kufika level ambayo yeye mwenyewe hajategemea. Kwa hiyo nadhani ana strategic nzuri sana kwenye namna ambavyo anafanya kazi zake. Kwa hiyo big shout out kwake, na kwangu mimi ni furaha pia, kwa sababu ukiangalia game yetu wasichana ni wachache au wanawake ni wachache. Kwa hiyo unapoona mwanamke kama vile anapata au binti kama vile anapata nafasi ya kupush wimbo na kufika sehemu ambayo ni noma, lazima umpe hongera ili yeye mwenyewe azidi kupata moyo wa kuendelea kufanya vitu vikubwa.
Ndio.
Na ni mwimbaji mzuri kwa kweli.
Okay. Labda unahisi Abby Chams combination yake yeye na Harmonize ndio imekaa vizuri mpaka kupelekea mziki wake kufanya vizuri kwenye charts tofauti tofauti, ama ni kwa sababu wewe unaujua mziki, ama ni kipaji alichonacho Abigail Israel, akiendelea kupush atafika mbali, ama ni ile combination yake yeye na
Yeah.
Yaani chemistry.
yes, chemistry yake?
Na okay. Cha kwanza naamini kama Abigail angekuwa hana kipaji, Harmonize asingefanya naye.
Kweli.
Najua asilimia kama sio 100 au 90 Harmonize kuaccept ile collab ni kwa sababu ya kipaji cha Abi. Abi ni mwimbaji mnoma sana. So unaelewa? Kwa msanii yoyote lazima ashawishike kuimba naye. Kwa hiyo cha kwanza naamini talanta yake ndio imemfanya Harmonize akubali, lakini pia Abi anafiti popote. Yaani Abi ukifanya naye muziki wote anafiti. Ni namna vile unavyotaka yaimbe, so unaelewa? Kwa hiyo combination pia ilivyokuja, kitu kikamata, so unaelewa? Na ukiangalia pia Harmonize pia alikaa muda mrefu hajaposti masuala ya mahusiano. Kwa hiyo pia ilikuwa ina asilimia kubwa sana ya kuvutia watu, kwa sababu watu wengi wanatamani kumuona Harmonize yupo kwenye hizi heka heka za mahusiano. Kwa hiyo ilivyokuja ile swala la ile kazi na kupublish picha zile ikaleta ukubwa zaidi, lakini pia kazi yenyewe walioifanya imejibeba zaidi.
Ulipozungumzia hapo swala la Harmonize na mahusiano umenikumbusha. Hivi platform Abigail huwa anakupenda wewe, si ndio?
Of course kila mtu ana namna vile ambavyo ana show love. Hata mimi pia simchukii, nampenda pia, and hata yeye naamini ana huo upendo, ana love, na sio kwa mimi tu, kwa msanii yoyote. Lakini
Lakini wewe kwako amezidisha. Kwa sababu gani nimekwambia hivi? Nakumbuka ushawahi kufanya kazi na Abigail.
yes, of course.
Alikuomba kwamba uwe video king kwenye video yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Imagine Tanzania tuna maboi wangapi?
Yeah.
Kwenye muziki industry tuna maboi wangapi?
Sawa.
Lakini akamchoose kwamba naona platform ndo anafaa.
Yeah.
Huoni kama kuna kitu hapa, labda wewe ndo hutaki ku
Siwezi kujua, lakini kwa mimi ninavyofahamu ni kutokana na jenzi ambayo tuko the same, yani tupo kwenye jenzi moja mimi na yeye, na ukiangalia kizazi chetu, kwa mimi kiukweli mi na drip kwa kizazi changu, lakini pia mi na the way look yangu ilivyo ni different na wasanii wengine.
Ndio. Okay. Sawa. Kweli. Yeah.
Kwa hiyo hata namna yeye mwenyewe alichokuwa analenga na kukikusudia kukipata, alikuwa na believe kwamba platform kwenye hii kazi yangu ninachokitaka kitapatikana.
Okay.
Na hata ukija kuangalia video chemistry ambayo tuliipata ilikuwa perfect kabisa. Kwa hiyo hakuna kilichomiss. Kwa hiyo yeye mwenyewe katika jicho la biashara aliona platform anaweza kafit kwenye biashara yake.
Kwa hiyo tosha kusema platform anampenda Abigail na Abigail anampenda platform.
Yeah, of course wote tunapendana, hakuna anayemchukia mwenzie.
Okay. Platform, mashabiki zako nawaambia nini?
Kikubwa ni support, endeleeni kumsupport platform. I know nimekaa kimya muda mrefu kidogo, lakini tupo kwenye zone fulani hivi, so wawe ready, anything can happen kuanzia sasa hivi.
Yeah. Okay.
Yeah.
Tunakubali platform. Asante sana.
Yeah, shukran.
Asante.